Yo, what's good ladies and gentlemen, we back again kwenye stori za mbele kupitia kiwanda cha burudani. I go by the name Blaze Lauren, bila kuletea zile stories zote zinazo happen ndani ya nchi ya Tanzania kupitia Global TV on time kabisa au kwa muda sahihi. Sasa leo kwenye stories za mbele nipo na mchongo ambao unamuhusu Wizkid Ayo. Sasa hii ndio inaitwa Africa to the World. Sasa msanii kutokea nchini Nigeria, of course anaitwa Wizkid Ayo, amemshirikisha msanii kutokea nchini Marekani, of course anaitwa Justin Bieber kwenye ngoma yake ya Essence, of course itakuwa ni remix. Ngoma hiyo ya Essence ipo kwenye album ya Wizkid ambayo inaitwa Made in Lagos iliyotoka Oktoba 29 mwaka jana, nikimaanisha mwaka 2020. Ni album ambayo ilifanya poa sana kwa upande wa nchini Nigeria, Afrika na hata kwa upande wa Marekani na dunia nzima. Ni album ambayo iliongoza sana kwa mauzo na kupakuliwa kwenye majukwaa mbalimbali ya kimuziki. Essence pia ni ngoma ambayo ilienda mbali sana na ikaingia hata kwenye Billboard Chart 100. Hizi ni chati za Billboard 100 kwa upande wa nchini Marekani, ambapo ilishika namba 52 kwenye chati hizo. Ni ngoma ambayo ilisikilizwa sana na mastaa hata kwa upande wa nchini Marekani, akiwemo Kylie Jenner pamoja na Rihanna, na baadaye zikaja ripoti kuwa huenda Wizkid Ayo alimlipa mwanadada Rihanna ili kuweza kuisikiliza ngoma hiyo ili kuipushi zaidi, na hata ndo ikawa sababu ya kuingia kwenye chati za Billboard 100 kwa upande wa nchini Marekani. Kama nilivyokuambia, ilishika namba 52. Sasa ni ngoma ambayo pia kama nilivyokuambia ilipendwa na watu wengi sana. Sasa kwa mara nyingine tena mtu mzima Justin Bieber kutokea nchini Marekani ama pia kwenye ngoma hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Justin Bieber aliweka posti ambayo ikionyesha cover ya ngoma hiyo ambapo ilikuwa imeandikwa Wizkid featuring Tems featuring Justin Bieber, na kwa chini pale akashuka akaandika caption ambayo ilikuwa ikisomeka "Thank you for letting me jump on the song of the summer, Essence out now", kwa maana kwamba akimshukuru Wizkid Ayo kwa kumweka kwenye ngoma hiyo ya majira ya joto, ngoma ambayo imefanya poa sana kwa majira haya. Kwenye ukurasa wa Instagram pia wa mtu mzima Wizkid Ayo naye pia ameweka posti ambayo ikionyesha cover ya ngoma hiyo. The same ilikuwa imeandikwa Wizkid Ayo featuring Tems featuring Justin Bieber. Hii ni ngoma ambayo imeshatoka, ambapo imetoka leo na ni bonge moja ya ngoma. Wizkid Ayo, Tems pamoja na mtu mzima Justin Bieber wamefanya poa sana kwenye ngoma hiyo, na huenda ikawa ni ngoma ambayo itavunja rekodi kadhaa zingine kwa upande wa Afrika na kwa upande wa nchini Marekani. Mimi nimemaliza hivyo kwenye Big Entertainment Stories au stories za mbele. I go by the name Bless Lauren. Uendelee kufuatilia Global TV ili wa kwanza kupata matukio yanayo happen on time kabisa au kwa muda sahihi. We out here.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.